Alexander TV for professional update.
Tu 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 tu. La viu. Tu no. La viu. Eh, tu. Meso meso.
Mambo vipi? Hii ni Alexander TV Online. Of course, kama jina naitwa MS Mwaga Sombe. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment. Kwa siku ya leo tunakuja kumtembelea brother fulani anaitwa SLB. Ni kijana nafikiri sura si ngeni kwenu. Ni kijana anatumika na Wanyaturu kwaya. Tunakuja kumzungukia maeneo ya kwao ili tuweze kujua mawili matatu kwa ajili yake. Brother SLB, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko fresh?
Fresh yani, fresh sana.
Nakuona unatulia tulia.
Nimetulia homu. Sasa unajua kuna homu na hii sasa asubuhi asubuhi napaswa kwanza uwe homu.
Vizuri sana. Ilikuwaje kuwaje mpaka uingie kwenye game la muziki?
Ya, mimi kuingia kwenye game ya muziki ni kufuatana kwanza na mashabiki zangu kwanza, kwa sababu mimi huwa sipendi nikae mbele ya watu bila kuwachekesha. Ya. Sasa ilivyokuwa hivyo watu kusema eti mbona sasa wewe, mbona sasa wewe utaweza kaungana Wanyaturu? Mbona upo sawa tu? Unaona? Nikasema sehemu nyingine kundi wa Wanyaturu ndio kundi gani? Ya, najua wimbo wa kwanza mimi kuonekana ilikuwa ila de jour. Ya, walivyonikuta pale akasema, "Hey blaza, samahani tulikuwa tunataka tuchukue hata kipande tu." Sasa nikachukua kipande. Lakini wengi walivyoona wakamwambia yule mwingine kwa anaisha kwa Wanyaturu, yule pale anapendeza, anapendeza eh. Wakaja tukaongea, ndo bahati nzuri wakanikaribisha. Ya, ndo mwanzo wa mimi kuingia kwenye mziki.
Nafikiri ya kwamba pale Wanyaturu unatumika vizuri sana na mashabiki wako wanatamani wajue miaka yako, na kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Ya, kwa sasa hivi na miaka 20.
Na miaka 20. Hujafikiria kuoa?
Ya, kuoa ni kawaida ya mwanamume. Lakini sasa huwezi ukaona kati mfukoni upo sifuri. Je, mke wako sasa atakuja kula nini?
Tambua wewe unatumika kwa Wanyaturu na pale mnapata kidogo kidogo, na hiyo kidogo kidogo si unakula na mke bana.
Ya, si ndio hivi. So unajua msanii kama mimi unakuta mimi nimechukua mwanamke, sheria haikufanywa, sikualika wenzangu wasanii. Je, watajisikiaje kwanza? Unaona? Sana mimi ndio kitu ninachokimbia. Napenda kwanza nipate hela nyingi, alafu ndo nichukue, alafu niweke mwanamke ndani. Sio eti kwamba eti nimekosa mwanamke. Wanawake ninao karibia hata wanne na wote wananipenda. Ya, nikupenda kwangu mimi, nikipenda niende nimchukue mmoja naweka ndani. Labda siwe sasa kibahati mbaya eti mmoja nimembebesha mimba. Na mfukoni hata bila hivyo management itajua kiasi gani ya kufanya hapo sasa. Ya, msanii mwenzangu katumika hivi. Ya, fanya kwanza nimsaidie. Ya, kani vitu vya sherehe mimi nitabeba. Ya, lakini kwa sasa hivi sijakuwa na mpango wa kuoa.
Vizuri sana. Changamoto zipi unazipata pale Wanyaturu?
Ya, changamoto ninazozipata kule sio changamoto hizo za kusema eti ni mbaya sana. Ya, ni changamoto zile kukuta tu na mashabiki. Ndo yule Mari, ndo yule Mari, ndo yule pale Wanyaturu, ndo yule. Sasa vile bwana, yani kwangu mimi nasikia furaha sana. Ya, lakini kuna wengine wananiponda. Wananiponda tu. Ya, wewe unacheza kama vile sehemu kama vile mwanamke wana. Mbona ni shoga hivi na hivi. Sasa wanakosa kuelewa kama ni, yani wanakosa kuelewa kama ile ni kazi. Ya, ndio unacheza kama vile mtoto mdogo. Acha huko wanaume tubwa sana. Na kuna wengine wananiambia eti da, yani ulivyoingia tu kwenye kundi la Wanyaturu. Da, yani nilipenda muziki wa Wanyaturu kupitia tu wewe tu.
Ndio umemaliza sasa.
Unaona? Wengine wanasema hivi kwa sababu gani? Kuna wamoja wanaponda na wengine wanapenda kazi. Ya, najua kwenye kazi ya muziki hauwezi ukapendwa na kila mtu, hapana. Ya, ndio vitu kama hivyo. Ndio changamoto ninazozipata kule kwa Wanyaturu.
Sasa mashabiki wanapenda waone ile style yako ya kitoto, wanapenda wahakikishe kwanza. Tuonyeshe kidogo kwanza.
Tu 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 tu. La viu. Tu no. La viu. Eh, tu. Meso meso. Ya, unaona vitu kama
Yaani hapo hivyo unamaanisha baba yako akuangalie vizuri.
hapo ni
Oh, ni sura hivyo.
Macho hayaoni, macho auoni macho. Acha hivyo wewe, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako. Yani vitu kama hivyo, yani nilizisikia raha sana ile sehemu nilivyocheza. Na kweli Kifaru akakubali akasema da, unakwenda vizuri. Mpaka director dogo Side akasema ah, muziki huu ni imani tena, yani utazidi kutoka. Kwa sababu yani umeigiza vizuri, alafu tena umekwenda vizuri sana. Kwa sababu ile sehemu nayomwambia hivi, Dichika alikuwa akisema eti ine ine ni wewe mwana ine. Sasa unajua vipande vishakuwa vingi, hata director anashindwa jinsi gani ya kufanya. Yeah, lakini nishukuru kwenye vile vipande nilioweka mle. Baadhi ya vimoja ameweka, kuna baadhi moja nilimfuata kama vile Dichika vile nimpige, lakini hiyo sehemu hakuwekaga. Ya najua ile sehemu angeweka akisema eti mwana muhimu mtoto anasimama aende kumpiga baba, sio mtoto huyo. Unaona vitu kama yani vitu vingi, vipande vilikuwa vingi. Yeah.
Okay. Nafikiria kwamba mtandaoni kuna nyimbo yenu ambayo nimeiona ya UE moja. Sasa sijui unajipangaje kwa maana uko kwenye Wanyaturu, tena uko kwenye UE moja, tena wewe ni CEO. Sasa hapo bado hatujaelewa.
Ya hiyo ni kweli. Ya kipindi tulivyotoa mwimbo wa Lele Lobe. Ya kuna mmoja jamaa amekwenda Marekani humu alivyoona ule mwimbo akasema eti da, siwezi nikakubali rafiki yangu kama vile mdogo wangu afanye kazi mbali na kati mimi nina uwezo. Ya. Kwanza kwa ule mwimbo ni mwimbo si tuli, yani hela nilizopata kule kwa Wanyaturu pamoja na wale marafiki zangu tukachangia kwa kuona eti sisi tupige kwanza mwimbo wa nini wa kusifu nini kijiji chetu. Unaona? Tukaenda studio tukaupiga, nikamwambia Kifaru. Kifaru akasema jamaa tusikilize kwanza. Rafiki yangu akamtumia kwenye WhatsApp. Alafu sikiliza, da jamani hapo umeua. Da kumbe unajua kuimba, kumbe unajua kuchana. Akasema najua vyote, mimi najua tu. Akasema sawa. Sasa tulivyomtumia jamaa kule, jamaa akasema eti hamna shida. Kwa hiyo CEO apewe nani? Dogo tu akasema eti CEO tumpe nani? SLB, kwa sababu yeye ndo ambaye ametrend huku. Ya, na sisi yani tuvume kupitia nani? SLB. Unaona nilivyopata usio, lakini nilivyopata usio nikamwambia Kifaru, Kifaru huku na kundi huku kuna kundi la BM Music. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniruhusu wewe napiga kote huko na huko naigiza na huko naimba la kawaida. Kifaru akasema sawa, hamna shida, hii hapa ni kundi la comedy ndugu yangu. Kama unajua kuimba serious, wewe nenda tu. Lakini kipindi cha kushuti kama utakuwa unapiga kama hizo zetu style ni wewe tu. Lakini wewe najua na huko Wanyaturu upo. Lakini sisi yani kwa mimi Kifaru nilikuwa nimependa wewe uwe huku kwa sababu gani? Mimi nakwenda Marekani. Nikishatoka napenda hii sehemu yangu kwa sababu Dechike na Kifaru najua tu anasubiria safari kwa sasa hivi. Kwa sasa mimi na Dechike tukishakwenda na wewe ndo tulikuwa napenda ubakie vile sehemu yetu.
Yani urisi.
Yani urisi wewe na nani? Na Marie. Unaona, mbakie hapa kama mtatafuta sasa mwingine ndo mtafu. Lakini sasa madensa kwetu wale wale. Niko sawa sawa, hapo sio shida. Kama nitakuwa napiga huko napiga huko, lakini ukishakwenda sasa na mimi mwenyewe ndo taona sasa nikae sehemu gani sasa. Ili na mimi nipate nini? Angalau nipate ile angalau kubwa. Ya tulivyopiga wimbo wa UE namba 1 tukashuti tukamaliza. Kipindi tunaingia kushuti nikampigia Kifaru, jo tunashuti njoo, eti ndugu yangu utanisamea siwezi kuja kwa sababu nimebanwa na kazi. Okay, hamna shida. Tukashuti tukashuti tukamaliza. Tulivyomaliza Sebastian akamaliza kila kitu, tukaenda kuchukua mwimbo tukamtumia bosi. Ya bosi alivyoona mwimbo akautupa mtandaoni. Akasema eti hivi, kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana, nitawapa hata angalau nini ya sabuni, kwa sababu msihangaike, si unajua huko ni kambi, sio eti kila kitu mnajitegemea UN sabuni nini kila kitu, hapana.
Ya sabuni.
Akatumia sabuni, tukanunua hiyo sabuni hivyo.
Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nipo kundi zote. Lakini nikisema sasa naikaa kwenye kundi moja, najua tena nitawataarifu, au nitaposti mtandaoni ya wakunitafuta nitafute kwa jina la Emidi Sumail mtandaoni, lakini na mpango wa kubadilisha jina la Facebook. Napenda niweke pale SLB kwa sababu watu wasiwe wanahangaika. Kuna wengine hivyo nawaandikia kwenye Facebook ya mambo vipi, poa, naongea nani? Nikwambie SLB, ah sio wewe. Lakini ukiona sasa picha sasa ya profile wanasema ah, kumbe ni yeye. Weka kana miti, hapana, badilisha jina. Ya badilisha jina. Ndio vitu kama hivyo. Ya ndio maana nipo kule kwenye kundi la BM Music na nipo na huku kwa Nyaturu. Ya sehemu zote mashabiki zangu watakuwa wananipata. Ya bila kusahau aingie tu kwenye YouTube pale andike BM Production. Ya wa subscribe na ku comment pale, pia wasisahau kushare vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa tunaona kama kovu hapo sasa hatujaelewa elewa. Ha? Kovu.
La ikovu. Yani tabaki kuwa historia kwangu. Ya labda mashabiki wataweza kasema eti labda jamaa na ugonjwa wa kuanguka nini na nini. Sina. Kuna rafiki yangu alitoka kwenda Marekani. Ya alitoka hiyo wiki ya Ijumaa. Ya si ndo siku alibandika. Ya alienda siku ya tatu. Alivyotoka akanipigia simu. Akaniambia Selobie, nimetoka. Ah, umetoka eh. Sawa, mna shirti vipi upati? Da. Nikasema da. Wiki tatu isinywe. Ngoja niende bwana. Nikamwambia ndugu yangu akii siwe ramani ya eti ya kusuasua eti mimi nakwambia wewe njoo. Tukaingia pale kumkomba. Shusha garu, shusha garu. Ah, tukaona komba ile weshi. Mwingine dogo akanipigia simu, mwingine dogo rafiki yangu. SLB uko wapi? Nikamwambia da, nikamdanganya nipo nyumbani. Nyumbani eh. Umefanya nini sasa? Nalala. Da. Njoo Katrwa. Da, Katrwa eh. Kuna ramani kabisa eh, we njoo tu. Kama utampitwa mtu mwingine mkuje. Da. Kuna mmoja jamaa nilikuwa nimekunywa nao kiza wa SA. Da, jamaa twende ramani hapa tulewe hapa. Tukaenda. Piga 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 piga, najua watu wa kukatwa paka jasho, njaa hivi nauma vibaya. Ah, ndio akasema hivi, na mimi sipendi nikuaibishe, wewe ni msanii. Akachukua akaenda kuchukua supu pale na rowe. Nikala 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 nikala. Ah, akaniambia vipi bado bado. Unapenda kuongeza? Nikamwambia hapo sasa, yani hapo siwezi nikaongeza pombe. Akanunua mandazi, nikapiga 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 nikapiga, tukaja. Nikaja kulala. Tini vulala, pombe ikashuka. Yote ikashuka kabisa. Jana tena akanipigia simu sasa usiku. Da, rafiki yangu we, njoo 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 hapa nyumbani kwa sababu kwani hapo juu. Njoo njoo hapa nyumbani. Na kwenda hivi nikakutana moja rafiki yangu hivi, najua alikuwepo hapa, alikuwa amebeba sola. Eti da, huko nimepeleka nini? Box la Savana. Eti wewe nenda tu, kufika mtu kwa watu wanne. Box la Savana. Ah! Kama kwenye box kama una kama Savana kama 20 hivi. Ah! Sasa hapa basi. Na mimi kwa roho wangu nikapiga, nikapiga, inakwisha napiga, inaisha napiga. Kufika kunne da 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 da, ikapanda. Safari nitoke sasa mlangoni sasa. Mimi kusimama hivi niende hivi da. Nikajipiga kwenye ukuta. Pum. Nikasimama, nikatoka, wenzangu wakaja kunikamata, nikamwambia a nitafika tu nyumbani. Nataka kwenda kupeleka mguu wa kwanza wa pili chini. Nikakaa nikatulia. Yaani sijui hata. Kumbe uko nishaumia. Nikatulia ndo nikasimama sasa. Nikaona kama vile pombe kama vile imeshuka hivi. Nikasimama nikaja nikaja hivyo hivyo mpaka ndani. Da, kufika asubuhi kugusa hivi da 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 da, da nimeumia. Nimeumia kabisa. Nikaoga nikaoga tena akanipigia simu. Vipi uko wapi? Ah, naoga. Naoga njoo hapa nyumbani. Sasa kufika nyumbani pale Kreti ya kama pombe au gani, kama safari, kama moja pombe ya machupa hivi. Da, nikafika hapa nikapiga kwanza, nikapiga ya pili, nikasikia vile pombe wote imekwisha kwanza. Da, nikaona da na upweke mtakwenda wapi? Piga piga, kaona watu hawalewi. Kungekuwa taigo basi, hamna taigo. Okay. Akasema bwana, mnisubiri kwanza hapo. Akaenda hivi kwa rafiki yake, akaja na ita box tena masavana. Tukapiga tukapiga, nikaona da leo tena sipendi tena nianguke. Nikasimama zangu mdogo mdogo, yani lakini kila mtu akujua kama nimelewa. Nikaja pole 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 pole. Nikalala. Watu walipofika pale eti Eselo wapi, mbona hujamuita Eselo? Tumemuona huko. Amekosa ramani vipi? Tie, mbona shenda na leo eti da. Mbona saonyeshi, mbona amelewa? Na ameumia mbona eti ya jana usiku yani nimuua, yani nilimuua. Yani kila mtu anavyoniona anasema eti legende legende legende, kwa sababu watu wengi washakwenda Marekani humu. Hakuna hata mmoja na anaacha anafanya kitu kizuri. Kuna wengine wanakwenda la uficho nini nini, lakini yeye hakupenda aende la uficho, alipenda yani amrizishi kile mtu. Yani kila mtu arizike kabisa, kila mtu aseme eti nimerizika. Na yote alikuwa akisema eti mimi napenda soda, anapewa. Imekwisha, imekwisha. Mimi napenda hivi, anampa. Unaona, ndio vitu kama ndio maana nipate kovu.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki, napenda kuambia mashabiki zangu wala wanaopenda kazi ya SLB, ya wanitafute kwenye YouTube BM Production, wazidi kupata mimbo yangu. Pia wasisahau Wanyaturu, ya wasahau kusubscribe channel yao, pia hata ya kwangu pia, ya na pia hata TV nao nioja Alexander TV, wasisahau kusubscribe na kucomment.
Alexander TV for professional update.